Kuna tuzo zingine ambazo sio lazima ziwe kama ambavyo ziko katika mfumo wa kawaida, lakini kuna tuzo zingine ambazo za ligi zinatakiwa zitengenezwe kwa sababu ya heshima au na matukio ya wakati huo. Juma Kaseja amestaafu soka. Hiyo ni habari ambayo mimi kwangu nimepokea vibaya, kwa sababu naamini magolikipa kwenye nafasi zao wanaweza kutumika kwenye soka hata zaidi ya miaka 40. Sasa Juma Kaseja kama alizaliwa mwaka 1985, manake ana miaka 37, ameamua kustaafu soka. Kustaafu soka huko, lakini hatuwezi kusahau kuyakumbuka yale ambayo Juma Kaseja kayafanya mengi sana, na hayo katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunaweza kusema TFF wanaweza kukaa wakaangalia namna gani ya kuweza kumpa tuzo Juma Kaseja. Kuna mengi sana ya kujifunza kwa vijana wengi kupitia Juma Kaseja, yale ambayo ameyafanya akiwa anatumikia soka. Juma Kaseja ana historia ndefu sana, lakini miaka zaidi ya 20 akitumika ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Zipo historia nyingi ambazo tutakuja kuzungumza tutakapokuja kupata wakati mzuri sana kupitia hapa hapa Lughie Sports. Lakini leo bwana, tupitie katika ya baadhi ya vilabu ambavyo Juma Kaseja amepita. Juma Kaseja, kwanza historia kubwa ambayo amepita nayo ni mmoja kati ya wachezaji ambao wametoka kwenye Umitashumta. Idi Kipingu akampeleka pale Makongo, akitokea katika Umitashumta. Kumbuka sio mchezaji mwenye kimo kirefu sana kwamba anashawishi kwamba basi kwenye miamba mitatu anajaa sana, lakini umahiri wake wa kuruka na kupambana na michomo mikali, Juma Kaseja akapata nafasi ya kwenda kusoma Makongo. Lakini mwisho wa siku pia akiwa Makongo alipata kupewa nafasi ya kucheza under 17 kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17 kwenye timu za taifa. Lakini kutoka hapo Moro United, kipindi hicho Moro United inatamba na imeshine sana sana, wakamchukua akajiunga na timu hiyo. Watu hawakutarajia, lakini ndicho ambacho kilikuja kutokea kutokana na umahiri wake. Juma Kaseja akachukuliwa na Simba mwaka 2003 mpaka 2007 akaitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ndipo ambapo historia kubwa ya kazi yake ilipoanza kuandikwa, lakini iliandikwa zaidi, utakuwa unakumbuka Zamalek walikwama kwa mwamba huyu Kaseja aliokoa michomo mara baada ya mchezo wa nyumbani na ugenini kufungana 1-1. Kaseja akaokoa mchomo ambao uliipeleka Simba kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani ya Afrika. Historia hii inamhusu Kaseja, lakini nilivyokuwa nazungumzia kuhusiana na tuzo, ukiachana vilabu, lakini TFF kwa maana ya mamlaka ya soka anaweza kumwandalia tuzo kwa sababu ni mchezaji pekee ambaye amekaa kwenye ligi zaidi ya miaka 20 akitumikia vilabu mbalimbali. Nimezungumzia Simba, lakini 2003 mpaka 2008 kwa akiwa Simba akajiunga na mahasimu wakubwa wa Simba kwa maana ya Yanga 2008 mpaka 2009 ambapo karudi tena Simba, ambapo Simba alidumu kuanzia 2009 tena mpaka 2013 wakaachana naye. Walivyoachana na Simba akakaa muda fulani akajiunga na Yanga kuanzia 2013 mpaka 2015. Juma Kaseja akawa ni mchezaji pekee ambaye ametumikia vilabu vya Kariakoo mara mbili mfululizo. Kacheza Simba, kacheza Yanga, kacheza Simba, kamaliza Yanga. Lakini mwisho siku mara baada ya kutoka Yanga, Juma Kaseja akakaa kama miezi minne hivi bila kupata timu, akaenda kujiunga na Mbeya City, ambapo Mbeya City alikaa mpaka 2018 akaenda kujiunga na Kagera Sugar. Huko akaenda kukipiga kwa muda mfupi, baadaye zikasikika taarifa kwamba amejiunga na, hapo nazungumzia 2018 ndipo alijiunga na Kagera Sugar, lakini 2018 hiyo, kwa maana alikaa muda mfupi hapo Kagera Sugar, akaenda kujiunga na KMC. Na KMC akakaa kuanzia 2018 mpaka 2022. Msimu wa 2021-22 alitumika pale KMC Ndipo ambapo zikasikika taarifa kwamba Kaseja hataweza kuendelea tena kuwa mchezaji wa KMC. Na KMC kwa kupitia msemaji wake Christina Mwagala, yeye alisema kwamba kama KMC walikuwa tayari kuendelea na Kaseja, lakini Kaseja alisema anataka apumzike kuendelea kucheza soka, na baadaye akiamua anaweza kurudi kukipiga tena kuendelea kucheza soka. Lakini taarifa zikaja ni kwamba hayupo tena KMC. Na ukiangalia kwenye profile, kwenye Instagram ya KMC, wachezaji wote waliokuwa wameondoka KMC waliagwa kwenye peji rasmi ya Instagram ya KMC, lakini Juma Kaseja hakuonekana yeye kupost chochote. Kwanza yeye mwenyewe kwanza kupost chochote kwenye peji yake kuaga kwamba ameachana na KMC, lakini KMC wenyewe hawakuonyesha kabisa kwenye peji yake, kwenye peji yao kama walivyofanya kwa wachezaji wengine kuonyesha au kumwaga kumtakia kila laheri Juma Kaseja, kitu ambacho kwa mtu anaweza kana anajiuliza kuna kitu gani ambacho kilitokea pale KMC mpaka Juma Kaseja akasema nataka nipumzike kucheza. Juma Kaseja kwa upande wangu bado alikuwa anahitajika kwa kiwango kikubwa kuendelea kucheza kwa sababu nguvu anazo, sababu anazo, hata kama sio kucheza moja kwa moja, inawezekana akawa ni sehemu ya baadhi ya michezo kwenye timu kupangiwa na akatimiza majukumu yake. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekaa kwenye milingoti mitatu kwa mafanikio makubwa sana, akiwa na historia nyingi sana. Kuna siku nitakuja kukupa historia ya mchezaji ambaye magolikipa ambao wamepata nafasi pia ya kuzifunga timu zingine. Kaseja naye yupo ndani. Lakini kuna mengi ya kuweza kuyazungumza kuhusiana na Kaseja. Kikubwa ni kusema Kaseja ni moja kati ya magolikipa ambao kwa upande wa shirikisho la soka la Tanzania TFF ni vema wakamwandalia tuzo ya heshima, hasa kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wametumika kwa kiwango kikubwa kwenye ligi kuu Tanzania bara, zaidi ya michezo zaidi ya miaka 20 ndani ya ligi, sio kitu kidogo. Akiwa katika timu tofauti tofauti. Lakini pia timu za Simba, kwa upande wa Simba mi nadhani wana tuzo yake, wanastahili kumpa Juma Kaseja. Kwa upande wa Yanga, kwa sababu amepita pale, ni mmoja mwenye mafanikio, hata wakimpigia makofi itakuwa inatosha, hata andiko likiandikwa kwa ajili ya Kaseja itakuwa inatosha kumpa heshima yake. Lakini kwa upande wa wanasoka, kwa maana wapenda soka, mimi kwa niaba yao, kama hawatashindwa kumpa heshima yake Juma Kaseja, mimi nakupa heshima yangu kabisa bila kuficha. Umefanya mambo makubwa sana ndani ya soka. Tuna mengi ya kuweza kuyakumbuka na kuyaandika kuhusiana na Juma Kaseja. Ukiachana na vilabu, lakini kwenye timu za taifa pia ana jambo la kuzungumzwa, ana jambo la kupewa kama tuzo ya heshima ambayo Juma Kaseja akaifanyia. Juma Kaseja Oktoba 28 imetangaza rasmi kwamba hataendelea kuwa kwenye soka la ushindani. Kwangu mimi ni jambo ambalo limenstua, lakini lazima tukubaliane. Kwa sababu Kaseja ni mtu ambaye alishaanza kujipanga kwenye maisha kabla ya kutangaza. Aishakuwa na duka Msasani pale la nguo, aishakuwa na miradi mbalimbali. Mmoja kati ya vijana ambao wanapomaliza soka kuna kitu ambacho anaenda kukifanya kwenye jamii, lakini pia amejifunza ukocha, jambo zuri sana. Lakini mimi nasema Kaseja, soka na heshima ya wanasoka unaidai. Sisi au mimi sikudai. Mimi nakutakia kila laheri kwenye majukumu yako mengine, kwa sababu pia umesomea ukocha, lakini pia kwa sababu una majukumu mengine ya kusaidia vijana ambao wanachipukia. Mimi nakutakia kila laheri. Najua tuna mengi ya kuweza kuzungumza na kufahamu mengi kutoka kwako, lakini katika hili, mara baada ya kusema unastaafu soka la ushindani, nasema soka unaidai, kwa maana heshima unaidai, tuendelee kukupa siku zote. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante, naendelea kufuatilia Lughie Sports wakati wote.